Ningependa tu kusema kwa familia, haswa kwa watoto kutoka kila familia, wacha tuchunge wazazi wetu. Tushughulike.
Jambo na karibu mpenzi mtazamaji kwa mwendelezo wa taarifa za leo. Ukiamka vizuri mshukuru Mungu, ukilala vema mwambie Mungu asante. Waswahili walisema kwamba unapotafuta hela au pesa, tafuta na afya. Usipofanya hivyo, wewe na pesa mtashirikiana kutafuta afya. Ingawaje si vizuri kuzungumzia hali na afya ya mtu, kuna kitu ambacho hapa kimenisukuma na kunifanya nizungumzie the First Lady Mama RACHAEL RUTO. Katika kanda ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, imemwonyesha mke huyo wa rais akiwa amevimba uso.
Ningependa tu kusema kwa familia, haswa familia, wacha tuchunge
Wengi wamejiuliza nini haswa kinaendelea katika maisha yake.
wazazi wetu. Hawa ni wazazi ambao
Ni kupigwa, ni mgonjwa ama nini huenda kilisababisha uvimbe ule kwa uso, kwa sababu si kawaida yake.
waliweza sacrifice mambo yote tuweze kupata ile tuko nayo. Kama vile babangu alisema, pata nafasi
There are several factors, kuna vigezo mbalimbali ambavyo vinaweza kufanya uso wa mtu kufura, macho yake kuvimba.
wazazi wako, ukienda kuwasalimia usiende mkono mtupu, fanya shopping, peleka nyumbani, ukajaribu kubariki na masimu, piga simu nyumbani, vile wazazi wetu endelee.
Kwa mfano, hormonal and fluid retention, changes in estrogen levels during menstrual cycle can lead or pregnancy can cause facial inaweza sababisha mtu avimbe uso wake.
Ningependa tu kusema kwa familia, hasa kwa watoto kutoka kila familia, wazazi
Allergies and sensitivities, allergic reactions to foods, medication or environmental changes zinaweza kusababisha basi mtu kuwa na uso wake kuvimba.
wetu. Ni wazazi ambao wameweza sacrifice mambo ili tuweze kupata ile tuko nayo siku.
Infections, bacteria or skin infections au underlying medical conditions.
Kama vile babangu alisema.
Nini haswa kilitendeka? Mojawapo ya post ambazo zilichapishwa zilisema kwamba Miss Ruto still got swollen left eye. Mwingine akaja pale akasema heavily retouched and dusted, but if this is the current photo of the Kenyan First Lady RACHAEL RUTO, presumably taken yesterday near State House Treasury Block, then she has come a long way. Institutional memory calls her facial marks swollen.
Leo tunasimama kama serikali ambayo Mungu ametupatia, lakini tunajua kwamba ni serikali ambayo Mungu alitupatia kupitia maombi. Sisi wote tunajua hivyo, si ndio? Tumeambiwa mambo ya mvua. Wakati tulikuwa na kiangazi, tulienda tukaomba, Mungu akatupatia mvua. Tumeona shilingi yetu imeweza kupata nguvu. Dola shilingi ilikuwa imeenda mpaka 160, ilikuwa inaelekea 165. Siku moja ikarudi mpaka ikafika 140, siku ingine ikafika 135, 130 na bado inarudi nyuma. Hebu niwaulize, kama si Mungu, huyo ni nani? Tunaona tuko na vyakula, wacha tumpende Mungu. Viongozi wote, Mungu atawapeleka mbali. Tuendelee kuombea nchi yetu. Jana nilikuwa naambia watu wengine kwamba nimepata nafasi ya kutembea katika nchi zingine duniani, hata nchi za bara letu la Afrika, lakini ninashangaa sana tukifika huko, sana sana hata tukikuwa na mambo ya watu wanakutana viongozi, hakuna maombi ambayo inaombwa. Lakini sisi tushukuru Mungu. Let's never take it for granted that in a state function we can have prayers. You may take it for granted, but I tell you it is not usual. Kwa hivyo wacha tushukuru Mungu, na ni huyu Mungu ambaye tunampenda ndio atazidi kutupeleka mbali. Mimi tuendelee kuomba kwa ajili ya nchi yetu ili Mungu azidi kutuongoza, na tunajua kwamba Kenya inaenda mahali pazuri.
Kwa hiyo mtazamaji wangu, the good thing about Kenyans ni watu ambao wako very concerned sana. Nakumbuka hawa viongozi before any event they have personal doctors, they have personal designers, wana kila kitu, wako na pesa, wako na mali. Before going to any public event lazima wafanyiwe kama ni scrubbing ile ya uso, wahakikishe kwamba wako na muonekano mzuri, wako na mapie, yani ni watu ambao yani wanaishi maisha ambayo ni ya kifahari. Ako na driver, ako na daktari, ako na personal assistant. Before muone lazima upitie kwa mtu fulani, anakula vyakula ambavyo vimepikwa na specialist ambaye watu ambao ni wa viwango vya juu because they have money, they have power and they have everything. Lakini unajua kuna msemo unaosema kwamba Uwe maskini, uwe tajiri, kuna vitu vingine huwezi jikinga navyo. Kwa mfano kifo, kuwa mgonjwa. We are human beings, so we are prone to be affected by these factors. Kwa hiyo sisi kama Wakenya hatumtakii mabaya, labda ni shida tu za kawaida, ataenda tu hospitalini apate, kama ni allergy atapata medication, kama ni underlying medical conditions, kwa sababu sisi hatujui, na hawa watu they are being restricted to share their healthy issues on public concern. Do you remember 2024? During the time walikuwa wanasherehekea pale mwaka mpya wa 2025 kule katika kaunti ya Nakuru, the First Lady was seen with Susan Kihika, the governor of Nakuru County. He was so distressed. Uso wake pia ulikuwa umevimba, something which caused a lot of circulations in the media industries. Facebook ilichemka, mitandao ikachemka, wengi wakijiuliza what happened, but at the end of the day they kept a low profile, hawakuzungumzia swala hilo because that is unbothered issues. Wakenya ndivyo wanakuanga hivyo, but remember this, as long as you are a human being, kila lengo, nia ya mtu yoyote anayeishi hapa duniani ni kuwa na afya njema, sia nzuri na maisha marefu. Hiyo ndio unataka, kwa sababu this life one day it will come to an end. Remember what? Mungu si Athumani, Mungu si mchoyo, ndiye aliyetuumba, ndiye anajua maisha yetu yatakuwa vipi leo, kesho, kesho kutwa, hivyo hivyo tunapoendelea kuishi, lakini hatutaishi milele. Kuna siku itafika, basi utaondoka, wengine wanazidi kuzaliwa. Kwa hiyo we are in the generation whereby today we are there, tomorrow we are not there. So enjoy yourself. Kama uko vizuri, mshukuru Mungu. Watu ni wagonjwa hapa nje. If you have ever had a chance, uende utembelee mahospitali mbalimbali, wards, uone how people are crying, then one day you will come out ukuwa unamshukuru Mungu kila kuchao kwa sababu ya neema, kibali cha maisha. Sitaki nizungumze mengi, we just wish her quick recovery, we just wish her all the best, haswa wakati huu tunapoelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2028. Chaguzi hapa nchini Kenya, niliona statistics zinasema 80%, yaani kuna utabiri unaosema chances are 80% Kenya kutashuhudiwa na vurugu. Na hapo mwanzo the First Lady alikuwa ameambia, alipokuwa anazungumza ni mojawapo ya mkutano, alisema these are the hardest months, July and June. So akarai na kuomba Wakenya waombee taifa letu la Kenya. Ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu, nitakuwa narejea matukio mengine zaidi siku mbali. Hii ni RN Media, kituo nambari moko kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani. Tutakuwa narejea papa hapa kwa matukio mengine zaidi. Zidi kusubscribe, zidi kushare our videos. We are here because for your support. Kama si nyinyi, basi sisi hatungekuwa hapa. Wacha Mwenyezi Mungu awabariki na awaneemeshe na neema zake zile ndogo ndogo na zile zake kubwa kubwa, ajalie nami anijalie, basi tupatane wakati mwingine.